Boni Online TV.
Kabisa ni puppet. Kwa sababu wewe kama una ajenda mbaya na nchi hii, kwa nini wewe unatukana tu? Yaani wewe hauna kitu cha kuzungumza? Yeye watoto wake si wanasoma Marekani? Ni raia wa Marekani. Yeye mwenyewe Tundu Lissu ni raia wa Belgium. Tena amepewa uraia VIP. Kwa hiyo anataka alete vurugu hapa, alafu akimbilie huko nje. Tundu Lissu alipaswa afanywe kama Miguna Miguna. Waandishi wa habari kama mnamjua. Kenya kulikuwa na mtu anaitwa Miguna Miguna. Yeye alikuwa naye anaenda kugombea Kenya. Lakini Miguna alikuwa siku zote ni kutaka kuwatenganisha Wakenya tu, Wakenya tu. Uhuru kamfanya nini? Miguna Miguna hatakiwi kukanyaga Kenya, na ile picha yake yote, ile picha ya Miguna iko viwanja vyote vya ndege dunia nzima. Kwa hiyo kila akienda kiwanja hiki, bwana wewe hutakiwi kukanyaga Kenya. Hata Tundu Lissu angefanywa hivyo tu. Yaani nchi hii wasimuogope Tundu Lissu. Kamata, ikiwezekana weka ndani tu hata wakati anaendelea kugombea. Kwa sababu athari yake ni kubwa sana. Wasije wakaamka kumesha kucha. Wasimuogope Tundu Lissu, atakuja kutuletea shida katika nchi yetu hii. Mbona Miguna, mbona Wakenya walimzuia Miguna? Leo anakanyaga Kenya. Tundu Lissu alikuwa sio mtu wa kumruhusu arudi hapa. Angenyang'anywa passport na akapigwa marufuku kuingia hapa kama nchi nyingine zinavyofanya. Mbona mataifa mengine wanafanya? Kina Assange wale wako kwenye nchi zao wale. Wale kina Snowden. Unapotaka kutengeneza amani yako iendelee kuwepo, usimuonee mtu aibu hata mara moja. Anachokifanya Tundu Lissu, kama serikali ikiendelea kumuonea haya, anatukana sana, anatukana sana, ana maisha watu waingie barabarani, sijui anafanya hichi, watakuja kuamka kumekucha. Mtu mmoja ana athari gani huyo? Watu milioni karibu 60, jitu moja tu linakuja linasumbua sumbua hapa. Kwani urais lazima uwe rais wewe? Anakienda hapa anafanya mikutano usiku. Jana kama akafanya mpaka usiku anafanya mkutano saa 2. Ana maana gani? Saa 2 usiku anafanya mkutano Kahama. Alafu alivyo mjinga sana, akiona polisi wanakwenda pale, wanarekodi zile video zile, wanawatumia wale watu wao wale kina Msaada Mulaya. Nchi inaongoza kwa sheria, inaongozwa kwa katiba. Tundu Lissu ni mwanasheria, anaijua katiba ambayo ndio sheria mama. Tume ina taratibu zake na sheria zake. Inakwambia mwisho wa kampeni ni saa 12. Ikifika saa 12 tu unafunga. We unakataa. Kila wanachomwelekeza anakataa. Kila wanachomwelekeza anakataa. Kwa nini wanamuonea aibu? Yaani polisi wasidili na wale wananchi wale. Wanatakiwa wadili na Tundu Lissu perpendicular mwenyewe yule. Kamata lile baba lao lile, weka ndani. Hata wao wazungu wakilalamika huko watajua wenyewe. Mbona kina Maduro wanaendelea kule Venezuela? Si kuna Guaido pale anaitwa Guaido kama Tundu Lissu huyu. Amekwenda kuleta visa pale Venezuela, pale Venezuela ichukuliwe na wazungu. Wasimuonee aibu yule. Mimi natamani mimi ndio ningekuwa sijui nani mimi. Yule mtu ningekuwa nishamfutilia mbali sana, kwa sababu Mwalimu aliwahi kumweka Jumbe, akamweka tu nyumbani kwake akakaa pale. Kwani Tundu Lissu ukimweka ndani hapo, kaa hapo, usimzuru, kaa tu hapo, unamnyang'anya simu, unampelekea chakula, anakula, analala tu hapo, hakuna kutoka nje. Na passport unamnyang'anya. Ili watu waendelee kufanya kazi zao vizuri, kwa sababu wanawaacha tu, wanatambatamba humo. Rais huyu anatangaza sera, huwa anaenda kumtukana. Unamtukana kwa sababu gani? Kwa nafikiri rais hana watu wanaomsupport ambao wako wengi, wengine hawasemi. Sisi ambao tunasema si ndio visemeo. Maana watu kila wakati wanatumia message, msipo bwana, hey, ongea bwana, ongea. Wengine hawawezi kusema. Lakini Tundu Lissu tume simuonee haya, vyombo vya dola visimuonee haya. Anayoyafanya ameshaandaliwa kuleta vurugu Tanzania kabisa. Na ni mtu wa ajabu sana, anamtukana rais huyu huyu, anapita kwenye barabara hizo hizo alizojenga rais.
Anamtukana rais huyu, anaoga maji hayo popote anapokwenda, hakuna sehemu aliyosema hamna maji. Akiingia hoteli anakuta maji anatoka masaa 24, umeme anaona masaa 24. Halafu akitoka hapo anaenda kumwambia rais hajafanya kitu. Yale matusi ya Tundu Lissu hayavumiliki. Na anamuonya tena. Mimi kwa kweli watanisamee tu, kwa sababu na mimi inabidi nimfuatilie huko anakwenda, labda na mimi niwe kwenye msafara wake tu. Sababu ni ujinga wa hali ya juu sana. Unamtukana rais kama mtoto mdogo. Yaani ni kitu cha ajabu sana kwamba kila unapoingia wewe unatukana tu. Na Watanzania hivi kweli kuna Mtanzania anaweza kumpa kura huyu kichaa huyu? Mimi ushauri wangu kwa Watanzania, kuwaonyesha wale wazungu wake waliomtuma ni kumnyima kura Tundu Lissu. Yaani hata apate 1% tu, ikiwezekana apate ya kwake, hata mkeo amnyime, ili wajue kwamba Watanzania si kama wanavyofikiria wao. Makabila 123 nataka tutengane, utatenga vipi sisi? Watu tumezaliana zaliana, tumeoana humu. Utawatenganisha vipi watu? Nigeria wana majimbo, hii serikali za majimbo. Nigeria kuna nini zaidi ya vita? Kuna nini Nigeria ambao ndo sera ya Tundu Lissu kubwa hiyo? Congo DRC wana serikali za majimbo, wana nini mpaka leo zaidi ya vita na kuwagawa watu? Wanataka kuwagawa Tanzania makabila 123, kanda zote hizi. Anasema uhuru, haki na maendeleo. Uhuru ndio ule wa kutaka kutukana bila kuingiliwa na mtu. Yaani yeye Tundu Lissu anataka atukane rais kama hivi, hakuna anayemuhoji, hakuna anayemgusa, hakuna anayemwambia chochote. Yaani ndio uhuru anaotaka huo. Kwamba madini yachukuliwe tu, yapelekwe nje, rasilimali ziibwe tu zipelekwe nje, hakuna anayehoji. Ndio uhuru anaotaka. Kwamba leo tunaandamana juma ngapi hii, leo tuandamane bila hata kuomba kibali polisi, ndio uhuru anaotaka. Ndio sera yao hiyo, uhuru ndio huo. Haki anayotaka Tundu Lissu ni ipi? Ni ya mbwa kumuoa mwanamke, yaani wanawake kuolewa na mbwa au mapenzi ya jinsia moja. Ndio haki anayoitaka hiyo, kwamba mapenzi ya jinsia moja ni halali kwake, ni haki yake. Ndio hicho anachokitaka hicho, kwamba haki ya kuoana mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, au mapenzi ya jinsia moja, au binadamu kufunga ndoa na mbwa, ndio haki anayoitaka hiyo. Kwa sababu kama ni maendeleo, Magufuli anabadilisha nchi hii. Kwenye madaraja anapita Tundu Lissu anapita. Kila sehemu anakokwenda sasa hivi kuna mradi unaendelea, kuanzia ngazi ya kijiji, kata, tarafa, wilaya, mkoa mpaka taifa. Hakuna sehemu ambayo hakuna mradi wa Magufuli na mradi wa serikali. Kokote, hata hapo Ikungi kwake hapo kuna miradi inaendelea mingi tu chini ya rais huyu. Anataka maendeleo gani? Maendeleo ya kuoana wanaume kwa wanaume, ndio maendeleo hayo? Inawezekana ninaongea maneno mazito, lakini mnisamee tu, kwa sababu huyu mtu ni mjinga sana. Na ni washauri wazazi wenye vijana, ajira ni tatizo la kidunia. Marekani inayoongoza kwa watu kukosa ajira, vijana kukosa ajira ni China. Inayofuata ni Russia. Marekani ni ya tatu. Swala la ajira ni tatizo la kidunia, sio Tanzania peke yake. Kwanza Tanzania huwezi kulinganisha na manchi kama magharibi kule, Nigeria, Mali, sijui Senegal huko. Tanzania ni nchi ambayo inapiga hatua kubwa sana kuliko taifa lolote sasa hivi Afrika. Juzi IMF wametoa, AfDB wametoa. Tanzania inalidi kwenye uchumi sasa kwenye nchi za SADC. Wewe unataka maendeleo gani? Vitambulisho vya taifa vya hivi vya machinga, sorry, vitambulisho vya machinga. Zamani kila machinga alikuwa analipia kwa siku 1000. 1000 ukizidisha mara 30 shilingi ngapi? Mara mwaka ni shilingi ngapi? Karibu 300,000 na kitu huko. Leo rais anawaambia 20,000 mwaka, na unafanya popote, tunaweza kutoka Dar es Salaam mpaka Mara.
Hakuna anayekugusa. Yeye anasema yani hizo hela mnaibiwa tu. Huyo mtu sio wa kawaida. Yani Tundu Lissu ni shetani, Tundu Lissu ni jini.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.